Hata mlituambia timu itashinda mapema ubingwa mechi 10 zikiwa zimebaki. Sasa hivi tunaanza kutegemea pata mambo ya Morrison.
Sasa kumbuka jamani, mimi kila siku nazungumza maneno hayo jamani.
Lakini sasa unasema mambo ya Morrison wakati unasema ubingwa.
Mechi zile tulikuwa tunamaliza mapema, wanatuhujumu watu wetu waliokuwepo ndani ya Yanga yenyewe.
Kwa mnamaliza Morrison amefanya nini? Morrison anahusika na nini?
Anahusika na
Sisi timu yetu ya kutegemea ubingwa wa Morrison tena.
amecheza kwenye timu ambayo hana mkataba kwenye mkataba wetu.
Bwana. Unaniangusha kabisa. Kwa maana yake hii Jumamosi kwa sababu Morrison yupo kwao, sisi hatuwezi kushinda.
Yaani yupo Simba inashinda.
Yanga haiwezi kushinda. Sasa Morrison wa nini? Tuachane nasi tuendelee na mambo yetu. Kwa ubingwa sisi tutegemee Morrison ndio tushinde.
Kesi ile ambao kesi ile ambao Morrison anaonekana bado ni mchezaji halali wa Yanga, kesi bado inaendelea kule, ndio hiyo unaizungumzia.
Sasa okay, ikitokea Yanga imeshindwa hiyo kesi.
Imeshindwa? Haiwezi kushindwa kwa sababu vielelezo vipo hata
Sasa kama mna uhakika itashinda tu, kwani basi nyinyi ni wanasheria.
wanasheria. Kwani ile kesi inapelekwa kule, mara inarudishwa pale, inapelekwa kule, inarudishwa pale, wanaogopa kule.
Sasa ikiendelea hivyo mpaka tunaanza msimu mwingine.
Pale Yanga pale kuna viongozi wengi. Wengine watakuwa wanashughulika na mambo ya Morrison, huku Yanga inaendelea kwanza
Mbona hajawahi kutoka siku zote? Mimi nasema hivi, tungewashukuru Simba kwanza, wametusaidia kupata nafasi ya kushiriki Champions League. Sasa hivi tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Nani amshukuru? Yaani yule mama mimi nimshukuru kwa lipi kwanza? Hiyo mama mechi ya kubebwa bebwa au mechi ya kubebwa bebwa?
Lakini si ndio ametupa nafasi ya kushiriki michuano hii?
Nani amempa nafasi? Mama ataendelea kuwa mama na baba ataendelea kuwa baba. Simba mbebe nani?
Lakini kwani baba hawezi kumshukuru mama? Kama ingekuwa ni mama, hawezi.
Kwenye nini? Tunaangalia mtu wa kwanza aliyokuwa kuteremka katika bustani Eden nani? Ni Yanga ambao ni Adamu, Simba Eva, na ndo nimempa akili, akili zenyewe imeonekana poyoyo.
Wana wanaposemaga hivi kwamba Simba ametoka ubavuni mwa Yanga. Na ukiangalia Yanga ndio timu mama. Mama.
Timu baba.
Basi hao wanakosea watu kusema timu mama. Timu mama maana yake ndio mzazi. Simba kazaliwa na Yanga, yani Yanga ndio kamzaa Simba.
Tulimpa kwamba bwana, katika nchi hii mimi siwezi kucheza soka peke yangu, na wewe shiriki shiriki kidogo hapa.
Lakini sasa pesa, mimi nilikuwa nataka nimuulize mzee Otopolo. Unajua mimi napenda mzee Otopolo anavyozungumza. Kwangu mimi ndio shabiki namba 1 sasa hivi. Wewe ukiangalia ile timu kwamba Yanga jinsi ilivyo na ukasema na Yanga itaifunga Simba. Nafasi ya kuifunga Simba unaionea wapi? Kwa sababu gani? Tukiangalia takwimu, Simba wamefunga mabao mengi kuliko Yanga. Wamefunga mabao machache kuliko Yanga. Sasa kuwazuia wale watu waliofunga mabao mengi, mnakutana na forward imara zaidi, unakutana na defense imara zaidi. Yanga itatobolewa wapi pale? Na unamwona mchezaji gani sasa atatoboa ile defense na beki gani atazuia ile forward ya Simba isiwafunge?
Mimi nimekwambia hivi, kataliwa jamani. Kwani Simba unafikiri bila kukataliwa magoli ya Yanga? Kwani sasa hivi tungekuwa tunalingana point tu? Unaona?
Mangapi amekataliwa kwani Yanga?
Mechi ile ya nani imekataliwa pale ya Kigoma?
Moja, moja.
Ile ya nani hawa, nani hawa watoto wa nani hawa, nani hawa, hawa nani hawa? Hiki kitimu cheche kisimba Simba hiki. Hamna hiki hapa hiki hiki cha Kilwa Road hapo. Namungo si imekataliwa goli halali, wameweka na mfungulia refa.
Na Mungu. Haya, moja moja hilo. La pili.
Unaona? Wameenda kutuwekea filigisu kwa tumepigika na ile timu ya nani ile ya Tanga ile.
Filigisu tena ya nini bwana wewe?
Filigisu, unaona Simba anacheza mechi zetu.
Wanacheza.
Haujaona hilo?
Yaani wanacheza wanaingia uwanjani.
Haujaona. Kwani unafikiri mpaka ingie uwanjani? Anakwenda pale anaongea na timu ambayo anacheza na sisi, jamani mkiwafunga hao.
Sasa sisi Yanga tuongee na hiyo timu nyingine anacheza na Simba ipige filigisu.
Sasa wanaopiga makelele kila, umemsikiliza Kikwete juzi alivyosema? Umemsikiliza?
Mimi nimsikiliza mambo mengi. Hebu tujadili hotuba yake.
Yaani katika watu ambao wataenda mbinguni, yani yule Kikwete yule, yani anaenda mbinguni moja kwa moja, hana hata pressure yule.
Katupiga Yanga kama anacheka kile katupiga.
Aliongea vitu ambavyo naviongeaga mimi.
Mambo kamati ya ufundi kakataa.
Ngoja. Amesema hivi, namnukuu, naomba mtu ambaye yupo ndani ya Yanga, anaongelea viongozi, naomba msimamie misingi ya Yanga. Sio mtu unakuja anaifanya Yanga ndo kazi yako. Kama una kazi nenda kafanye. Kibomu iko.
Anafanya kama mkukuta. Nakubaliana na wewe kibom.
Ehe. Anaifanya?
Yanga mkukuta.
Unaamini kama pale ishakuwa wanaifanya Yanga kimkukuta?
Mkukuta wapo kina mkukuta wapo.
Wapo Si ndio wale unaozungumzia mimi. Anasema hivi, jamani tunalalamika ubingwa tunaokosa mara 4 mfululizo. Na nukuu maneno ya Kikwete. Tunalalamika tunaokosa ubingwa Tanzania bara. Angalieni wachezaji wanauza mechi zetu. Kwa hiyo mchezaji unavyomgea, subiri na kwenda sasa.
Alisema kuuza alisema mechi kuuza. Hiyo ya kwako hiyo.
Subiri. Alisema kwamba mchezaji anauzaje kivipi? Mchezaji ukimcheleweshea nani mshahara, akija mtu akimbonyeza huku upande wa pili, mwisho wa siku akiingia uwanjani anacheza chini ya kiwango, ndo kuuza kwenyewe huko.
Hapo wanawacheleweshaga.
Uje msikiliza Kikwete juzi, wewe ulikuwa
Kwa hiyo kuchelewa. Yeye alisema mualee vizuri.
na mshahara mapema.
Mishahara mwape kwa wakati mapema.
Mkiwacheleweshea mshahara kinachofuata
Wanaweza wakacheza chini ya kiwango lakini hawauzi, wanacheza chini ya kiwango.
ndo kile kinyume, ndo huko huko.
Kwa hiyo sema kinyume.
Unaona?
Kinyume kile kwamba mchezaji ukimcheleshea mshahara akiingia uwanjani anacheza chini ya kiwango na mtu kashabonyezewa kule.
Sasa wewe
Kwani ngoja ile Yanga ambayo tumekosa FA, Simba ametutandika kwenye ligi kuu akaja kuchukua na FA. Kwani ilikuwaje? Si hivyo hivyo watu wameuzauza mechi pale ndio mwisho wa siku wamebomolewa wachezaji 12 zima.
mbona mwakamati wanaouza?
Utamkamatia wapi?
Hasa kama mmebomoa wachezaji 12, mbona hatujaifunga Simba tena? Hawa waliokuja wameifunga Simba.
Hatujaifunga, hujaona Zanzibar kwa tulivyomning'iniza kule, hujaona ile Mapinduzi linaitwaje sasa?
Mapinduzi kombe la nani ndio? Sisi kombe la nani Bonanza.
La nini? Mbona ule aling'ang'ana mpaka penati yule? Alikuwa anataka nini kule?
Hamna, ilikuwa hamna. Kwa tulishinda kwa penalti ile.
Kwa Kikwete anasema kamati ya ufundi muwe makini, msio mnachekacheka na wachezaji mnaowagea mikataba, mwagee kile kifungo kinaitwa kifungo nyui. Ukiwa serious.
Sasa tusemee hii, mimi narudi kwenye mechi ya Jumamosi. Wewe kwa forward gani unaona kuifunga Simba pale?
Mimi nimekwambia kwa wachezaji waliokuwepo, jamani, mimi narudi kule kule jamani.
Hujafafanua, uliruka hilo swali. Yes, alikimbia hilo swali. Ulikimbia hilo.
Hujafafanua vizuri.
Mzee wa ulikimbia hilo.
Nilikimbia kwenye nini?
Yaani wachezaji gani ambao watawapa ushindi labda kwenye safu yenu ya ushambuliaji?
Kwenye hilo swali. Na kina nani wataizuia forward kali ya Simba?
Mbele kule mimi nina Tuisila Kisinda, nina Michael Sarpong, nina subiri basi.
Sapongo yupo tena, Sapongo kakimbia.
Ngoja ngoja ngoja. Mimi nina yule mtoto mwenye rasta rasta Yacouba Songne kati hapa, mtoto mwenye chenga za mauzi Faisal Toto, huwezi kumlinganisha na babu yoyote pale Simba. Kule mbele tena kuna mwingine anaitwa Fistoni. Fistoni ni mashine, sema kalogwa. Hapa penge jamani. Mimi Simba siku watanitafutia jina langu la zamani, wataniita mimi nani?
Kalongo na nani sasa?
Simba.
Huyu Fiston nani kamloga Fiston?
Hala. Fiston yule ni mashine. Ukitaka kuangalia mchezaji nini?
Hata mashine hata afungi. Penalty anakosa, mashine gani huyu?
Ndugu yangu, yani ukiwa umerogwa, unaiona hii gari, unaiona gari iko hapa.
Inakuwa baiskeli.
Lakini ukitaka kuipiga hivi, gari unaiona ipo kule. Ukishapiga hivi, gari unaiona iko hapa. Fiston kalogwa. Wachezaji wetu sisi.
Sasa kama Karogo akashinda kuifunga timu nyingine huko ndogo, ataweza kuifunga Simba?
Jamani, Simba weupe wale kaa daftari la mtoto wa chekechea halina maandishi maandishi, halina mistari mistari. Simba weupe, mi pale Simba kunibabaisha mimi simuoni. Huyo Morrison ambao anamtegemea, siku hiyo maji ataitamma pale. Unaona?
John,
John nani? John Bocco.
umelijua hilo jina?
Shati lile la kia Mungu ile ambalo limekosa hata vifungo. Jamani, kwani hao ambao unawataja?
Jamani.
Tumeona mechi ya juzi hapo kule Songea mpaka dakika 90 ulimi ndala. Yu.
Morrison akasababisha mambo. Na yeye atacheza hivi hivi, huyu jamaa acheze asicheze? Kwa ukiambia Morrison acheze asicheze.
Morrison sasa hivi sio Morrison tena, yule anaitwa Chakubanga. Unaona bwana, yule anaitwa Chakubanga kwa sababu mpira unapopigwa faulo lazima wachezaji wajipange wawili watatu pale mbele, refari lazima uruhusu filimbi huku kwamba jamani, sasa kama kugonga mpira ugongwe. Lakini yule Chakubanga alala, akaona hawa wachezaji wa Azamu hawa kama wanamzongazonga refa analalamikia, akapiga pap mpira wa Chakubanga huo. Na refa alipokuwa hana haya yule, hata mbinguni aendi yule maskini wa Mungu yule, akaamua kuruhusu goli, lakini lile goli kama tungefunga Yanga ungesikia bwana faulo irudiwe.
Lipo Yanga walifunga pia. Yanga mnakumbuka na bao lile walifunga?
Wapi? Lini?
Kuna video ipo. Yanga wamefunga msimu uliopita.
Mimi sijaiona hiyo.
Wamefunga. Takuonyesha sasa hivi video.
Hapo refari yule.
Lakini sasa ngoja nikwambie mzee wa uto. Ngoja nikwambie. Angalia Bocco ana mabao 14. Mugalu ana mabao mangapi?
Ya kupewa. Ya kupewa.
Yaani ukijumlisha yale mabao yao wanakaribia mabao yote ya Yanga. Watatu tu.
Magoli ya kupewa.
Sasa hao si watatumaliza rafiki yangu.
Magoli ya kupewa. Tumeona mechi ya Mbeya City juzi hapa. Magoli mawili offside lakini amekubaliwa.
Mawili offside.
Offside magoli yale mawili.
Kwa hiyo ukitoa ile moja ingekuwa 1-1, si ndio?
Sasa ukitoa lile moja moja moja, mimi nahesabu mechi ile ni
Lakini sasa ngoja, mimi wasiwasi wangu ni mmoja. Sasa ngoja nimwambie ukweli mzee wa uto. Mechi mbili zilizopita Yanga, mechi mbili wamefunga mabao 4. Unakubaliana?
Wamefungwa ya halali au sio halali?
Mabao 4. Ya halali. Lakini uone hiyo ni hatari.
Ni hatari ya nini ndugu yangu?
Wewe unakutana, unajua Simba sasa hivi inaitwa Lisimba. Unakutana na Lisimba Lion. Yaani jinsi walivyo wale jamaa wakikuangukia. Unajua ile pressing wanaita ile. Wamesharuhusu bao mbili mbili timu hizi ndogo ndogo. Wao sio watakufunga 4 peke yao.
Lakini uelewe hivyo, hizo timu wanazocheza nao Simba ni matawi ya Simba. Hivi Simba, ngoja, Simba acheza na Namungo utasema kuna mpira hapo. Shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Aje Azamu, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Huwezi kutofautisha eti mfuniko na pipo ukasema kuna tofauti.
Azam tumesema wamefungwa bao la kuonewa tena imekuwaje tena shamba la Bwana Eli?
Sasa kwani mtu hata kama amefungwa goli la kuonewa, hata kama akisema akatae, wanakaa na yajenga kama Azamu na Simba, lile goli lile. Kama angekuwa mtu mwingine angekata rufaa.
Azam wameyajenga. Lakini hawa Simba wanakumbuka msimu tu uliopita walitufunga 4 hao.
Nani msimu gani? Si ndio alouza mechi akina Shishimbi.
Simba
Sasa unazungumzia magoli alouza akina Shishimbi, akina Kevin nani? Mechi ameuza anachukua pesa.
hawa wapi hata wamekuja kwani wameifunga Simba?
Simba kanifunga lini tangia wametoka wale.
Mimi bana, mimi nachukua staili ya Mzee Mlipili na naongea huku naondoka.
Ngoja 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 ngoja. Twende taratibu. Twende taratibu.
Ndio hivyo tutaonana kama Mzee Mlipili.
Twende taratibu.
Hamna kama Mzee Mlipili.
Tangia wametoka wale mabwana. Simba katufunga lini?
Mimi nakwambia.
Ah, ngoja. Tangia wametoka wale mabwana.
Kwani mmekutana nao mara ngapi?
Simba wametufunga lini?
Mmekutana nao mara ngapi?
Wale tangia wameondoka wale msimu huu Haya kanifunga lini?
Si mara moja, si mechi ile ni sare. Si ni sare.
Sare.
Si ndio hiyo wanakwenda kufunga sasa.
Zanzibar.
Na mechi hii sasa kwa mambo bonanza achana nayo hayo.
Zanzibar. Tarehe 8 wakati ndani anakula tatu pale.
Mimi mzee Utopolo, mechi kiisha, usinikimbie wewe mwanangu uje.
Allah, mimi niko fulu Masinondo ndugu yangu.
Mimi nakwambia mimi kama mlipili tu naondoka zangu hivyo.
Amefanya nini mzee Mlipili? Waambie waje tuwagonge tarehe 3, hatuna pressure sisi. Tuendelee dada.
Mzee Utopolo, cha kumalizia cha kuambia mashabiki wenzako wa Yanga wafanye nini siku ya Julai 3 ili muibuke na ushindi, waje uwanjani kwa wingi au
Yaani mimi nimekwambia mashabiki wengine wa Yanga wamekata tamaa. Na hii yote wamekata tamaa kulingana na nini? Maana walikuwa wanapiga mahesabu. Tulitoa kiingilio tarehe 8 na hii tarehe 3 tunaenda kutoa viingilio vingine. Kwa sisi uwanjani hatuendi kwa sababu hela za kuingilia za kulipa mara mbili mbili hatuna. Hata mimi mwenyewe swala hilo mimi mwenyewe nisingeliafiki. Lakini sasa nimeona wale TFF wamekuja pale pale kwamba viingilio ni vile vile kwa watu wa Yanga ambao walikata tiketi zile za tarehe 8. Waende salama, twende usalama usalimini, na nakwambia Simba na kufa mapema hawezi kutangaza ubingwa kwetu sisi. Kwa tiketi ni zile zile, tujitahidi tu kuwahi. Mimi nakwambia mashabiki wa Yanga na waomba twende kwa wingi. Simba toki tarehe 3 pale anatokea wapi kwa mfano? Wewe tumekuokota okota.
kamera, angalia kamera waambie mashabiki.
Na waomba mimi kama Mashaka Kapingo Muhehe original moto wa gesi aka tiba kwa mdomo, nawaambia wasiogope hizo kelele za Manara. Manara ni mbwabwajaji, na kama angekuwa mwongeaji kweli angesingeweka namba kwenye Instagram. Anasema ananichokoza mimi mtoto kia ananitaka, na mimi nikasema Manara kama unataka welcome, njoo kugonga use zao. Manara nimempigia simu hapatikani, mwisho wa siku nimekuja kumpata, namba yenyewe inaita hataki kupokea, nimemtumia meseji nikamwambia ndo mimi ulikuwa unahitaji, unasemaje? Alichobaki kuniambia tu, ah bro, basi nitakusaka baadaye. Kasanda kwa Manara ni mbwabwajaji, mwache anywe juisi za Mo Energy, asimuogope. Kama yeye ni kweli ni mbwabwajaji au mwongeaji, aje akutane na mimi naongea mpaka mishingo, mpaka mishipa ya shingo inanisimama. Nimekwambia avae koti tarehe 3. Manara hana timu, shati lile ukitoa vifungo tumbo lote liko nje. Waje kwa wingi tarehe 3, tuje tumnebe nebe mwali wetu, tumvalishe pete, twende tukalioe Kigoma kule tarehe 3. Mechi imeisha ile. Yaani mimi nimekwambia hivi, hao Simba watatafuta pa kutokea hiyo tarehe 3. Na nawaomba jamani TFF, ili jitu ikiwezekana wachukue askari magereza, wachukue Fed Force ili walisindikize lisikimbie tena. Maana linaweza likatoka Bunju likafika hapo nani Mwenge hapo likagari kaelekea huko Mbezi huko baada ya kunyosha huko. Kwa hiyo wale watakuwa sindikizwa na defender za askari polisi pamoja na askari magereza. Sisi tunamtaka kwa hamu. Wewe ukitaka kujua kama mimi najiamini, unaona nimetangulia mapema Kigoma kule. Kwa hiyo ina maana mimi kwamba mimi niko furu Masinondo. Mimi nimekwambia watu wa Yanga waje kwa wingi. Yaani mechi ile imeisha ile. Wakunibabaisha mimi simuoni pale. Kama unaona tumebaraka. Yusufu Manji, wewe mkali alivyosema. Mama mama mama. Simba yani msimu ujao mtu kula 8 ni kitu cha kawaida tu. Manji kasema jamani wasitangaze ubingwa mbele yenu. Kuna pesa shamwa. Ndo yale yale hamasa hizo. Maska Manji kashaanza kumwaga mpunga huko. Kwa hiyo unamsikia mzee Mlipili anakwambia wanakufa 3. Ndo wazee ambao nawakubali mimi. Baraka hizo moja wapo. Mmemsikia Kikwete. Kamati ya ufundi kae sawa tuwagonge gonge. Yaani ingawa tumeteleza mwaka huu kwa mechi zilizo, lakini wasitangaze ubingwa kwetu. Yaani waenda katangaza wakitafuta kitimu cha mabonde kuinama kunaenda katangazia ubingwa. Yaani tarehe 3 mechi imeisha ile. Jamani anakwenda kule Kisinda. Kisinda anamtafuta Michael Sampong kwa nguvu kule. Anakwenda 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 Faisal piga jinga mauzi babu anadondoka Onyango. Haya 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 kwenye lango la Simba. Hatari kule Michael Sampong. Yakubasa.